Biblia inazungumza kwamba mitume waliokuwa Yerusalemu waliposikia Samaria, Samaria alikwenda Filipo mwinjilisti akahubiri, baadaye akaondoka akawaacha wale waliokuwa wameokoka, hakuwaombea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mitume wale akina Petro akina Yohana waliposikia mji wa Samaria kwa wale watu wa mataifa wamepokea neno la Mungu, wakasema jamani, hawa watu wamepokea neno la Mungu, kitu cha kwanza lazima Petro na Yohana tuwapeleke kule wakawaombee Roho Mtakatifu. Kwa nini? Si mnanielewa jamani? Mnanielewa? Si wangewaacha tu. Lakini aliposikia wameokoka, wamempokea Yesu, wakasema haiwezekani hawa watu hawataendelea kwenye wokovu, tuwatume Petro na Yohana wakawaombee Roho Mtakatifu. Anasema alipofika kule wakaweka mikono juu yao wakampokea Roho Mtakatifu. Kwa nini mitume alifanya hivi? Na hata Yesu mwenyewe tunaangalia, alikaa na wanafunzi wake miaka 3. Yesu huyu mwana wa Mungu ambaye ndio kielelezo. Kwanza hata yeye mwenyewe kabla hajafanya huduma yoyote, hajahubiri, hajafanya chochote, hakufanya chochote, alipobatizwa akasubiri avikwe uweza. Kwa nini? Si angesema mimi ni mwana wa Mungu nitaenda tu kuhubiri, lakini alisubiri Roho Mtakatifu avikwe uweza. Kwa nini? Kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna kushinda dhambi, bila Roho Mtakatifu hakuna kushinda majaribu, bila Roho Mtakatifu hakuna kushinda vishawishi, bila Roho Mtakatifu haushindi mapepo na majini, bila Roho Mtakatifu huwezi kushinda kwenye dunia hii. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mafuta ya Mkristo. Tunasema Roho Mtakatifu ndio uhai wa Mkristo. Yaani tunasema kama pumzi ya Mkristo. Usipokuwa na Roho Mtakatifu huwezi ukashinda vishawishi na majaribu, na utatenda dhambi tu. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kila Mkristo kama umeokoka lazima ujazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza na hadi wa 6. Kule Efeso Apolo aliwahubiri watu wakaokoka. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wakaokoka. Lakini kilichotokea, Paulo alipofika Efeso kwenye kanisa lile aliwauliza, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wale wa Efeso wa Kristo wale waliookoka wakasema la, hata kusikia tukusikia. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ameokoka lakini haelewi Roho Mtakatifu ni nani. Labda nieleze kwa ufupi. Mungu ni mmoja lakini mwenye nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tendo lile unapookoka ni Roho Mtakatifu ndiye anakunong'oneza wewe, anakuambia wewe ni mwenye dhambi, unatakiwa muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Unaisikia sauti anakunong'oneza wewe, unaamua kuokoka. Unapomkiri Yesu, nafsi ya mwana ya Baba na ya Mwana inaingia ndani yako. Tunaelewana? Na anayenong'oneza kukwambia kwamba huku ni kubaya ni Roho Mtakatifu, yuko pembeni anakunong'oneza. Kwa hiyo Baba anaingia na Mwana anaingia pale pale, unasamehewa, unajisikia uko vizuri, na maeneo fulani ya dhambi unashinda shinda. Lakini nafsi ya tatu isipoingia hutashinda dhambi. Ndio maana lazima nafsi ya tatu iingie. Hebu nisome mmoja, Yohana 14 mstari wa 23 na 24. Nisome haraka haraka uone nafsi unapookoka ni nini kimefanyika. Yohana 14 mstari wa 23 na 24.
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye ayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Sasa Yesu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu.
Mimi na Baba tutakuja kwake kufanya makao. Yaani unaposikia tu neno unamruhusu Baba, Mungu Baba anaingia, haonekani. Jamani, Mungu ni kama upepo unatupuliza hivi, ni nafsi haishikiki, haionekani. Jamani, tunaelewana? Kwa hiyo Baba anaingia na Mwana anaingia. Ndio maana unaweza ukajisikia furaha na umesamehewa. Lakini sasa usipojazwa nafsi ya tatu hutashinda dhambi. Na ndio maana ukisoma mstari wa 25 hiyo sura na mstari wa 25 na 26 utaona hapo sasa Yesu anamzungumzia Roho Mtakatifu kama msaidizi na kazi yake. Hebu soma mstari wa 25 hiyo hiyo sura uone sasa anavyosisitiza.
Mstari wa 25 nasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Anamwelezea Roho Mtakatifu msaidizi, Sasa hapo Yesu anazungumzia nafsi ya tatu sasa, kwamba yeye anaondoka, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atakapokuja, kazi yake akiingia, kwanza kukufundisha. Anafundisha, anakwambia usifanye hiki, fanya hiki, usifanye hiki, fanya hiki. Yaani hata tabia, mwenendo utabadilika. Alafu anakukumbusha ahadi za Mungu kwamba wewe sio wa dunia hii, wewe ni wa mbinguni. Anakuonyesha thamani wa mbinguni, maana hapa tunapita hapa. Kwa hiyo anakukumbusha ahadi za Mungu, hata kama ukikata tamaa, umechoka. Soma Luka kwa wakati wako, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 14. Utaona Yesu alivyo, Roho Mtakatifu alivyofanya kazi kwa Yesu. Alimkumbusha, alimfundisha wakati shetani amemjia. Ukisoma Luka 14, Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 14, alipokuja shetani kumjaribu Yesu, Yesu akakumbushwa na Roho Mtakatifu kwamba imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate bali katika kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Ina maana kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu kumkumbusha neno la Mungu, kumkumbusha ahadi za Mungu, kumkumbusha mapenzi ya Mungu. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Shetani anapokuja kukuletea fadhaa, hofu kwamba wewe hutapona, Mungu anakukumbusha. Mungu anakumbusha ahadi zake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana kazi kwa Mkristo. Bila Roho Mtakatifu utashindwa. Mungu, jamani, nawaambia Roho Mtakatifu ni muumbaji. Fikiria kibiolojia, kisayansi, mtoto hawezi kuzaliwa bila mama na mama. Jamani, mnanielewa eh?
Amina.
Sasa lakini Roho Mtakatifu akaingia kwenye tumbo la Mariamu akatengenezwa, yaani akaletwa Yesu katika mwili. Tafakari hilo. Mimi nilitafakari tangu nilipookoka miaka 30, nikasema kumbe Roho Mtakatifu tunamchezea chezea tu, lakini hatujamjua. Anaumba, akaumbwa. Yaani Roho Mtakatifu akaingia kwenye tumbo la Mariamu, akaumbwa Yesu katika mwili, akaja duniani. Njoo hii tunashuhudia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu, sio kitu wala sio nguvu. Tunaelewana jamani? Mimi nilipopata huo ufunuo miaka 30 iliyopita, nikasema kumbe huyu anaumba. Kumbe hata jicho lina matatizo yeye anaweza kaumba. Kumbe tumbo halina kizazi anaumba. Siku moja wakati nikiwa Mbeya, Mungu aliponipa ufunuo miaka 30 iliyopita, nikasema ala. Sauti ikaniambia kama mimi ni muumbaji, Roho Mtakatifu ni muumbaji, unaweza ukamwombea mtu. Nikiwa sio mwinjilisti wala sio mchungaji, ni Mkristo wa kawaida, unaweza nasikia sauti inaniambia unaweza ukamwombea mtu mwenye kiungo kilicholemaa, nikaweka kiungo kipya. Mwenye mama hata aliyetolewa vizazi, nikaweka kizazi. Nilisikia hiyo sauti nikiwa Mkristo. Nakumbuka mama mmoja aliyekaa miaka 17 hajazaa, hana mtoto. Siku hiyo nilimwendea nikamwambia yuko muumbaji. Yuko muumbaji, unamwamini Yesu? Sema eh. Nilichosema mimi nikasema, Bwana Yesu, Roho Mtakatifu, kama ulivyofanya miujiza yote, tengeneza mtoto ndani ya tumbo la huyu mama. Mimi nitamka nikamwambia shika mkono kwenye tumbo lake. Kilichotokea baada ya miezi miwili yule mama akashika ujauzito, ana watoto leo. Sio nguvu wala sio kitu chochote, ni Mungu anaingia ndani yetu. Mungu atusaidie.